Naam, swali nyingine muulizaji anasema kuna uhalali gani wa kula nyama ya mnyama ambaye amewindwa porini kwa kupigwa risasi na kabla ya kufa kuchinjwa? Jawabu, ikiwa kabla ya kufa amechinjwa, basi ina maana huyo amedirikiwa akiwa hai akachinjwa. Kwa hiyo hata ikiwa alipigwa risasi kabla, madamu kadirikiwa yu hai, basi hapo hapana khilafu kwamba anaweza kuliwa kwa sababu kachinjwa akiwa yu hai. Khilafu ipo ikiwa amekufa kabla ya kuchinjwa kwa kupigwa risasi. Hapa imekuwa wengi katika maulama wanasema kwamba risasi ile ya marsao ikitumiwa katika kumwindia mnyama na mnyama yule akafa kwa risasi hiyo kabla ya kuwahiwa akachinjwa, basi haifai kumla, kwa sababu wanasema risasi zile za marsao ambazo ni za mviringo, zile zinamuunguza tu mnyama na kumtoboa na zinakuwa zimoto zinamuunguza, lakini hazimjeruhi akatoka damu. Na kwa ajili hiyo Al-Allama Subhi rahimahullah ameruhusu ikiwa risasi ni ya chuma na ikawa ina ncha ambayo inaweza kumjeruhi yule mnyama ikamtoa damu. Hiyo ni kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Rafi ibn Khudayj, amesema ma anharat dama wa dhukira ismullahi alayhi fakul ghaira as-sinni wadh-dhufr fa inna as-sinna 'azm wadh-dhufr muda al-habasha. Huyu bwana Rafi bin Khudayj alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tunakuwa safarini na tunakuwa katika yani vitani, hatuna kitu cha kuchinjia. Kwa hivyo tukiwa tumewinda mnyama, yani nini tufanye? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akamwambia kila ambacho kitamwaga damu, kwa maana kitamkata kikamtoa damu au kikamjeruhi kikamtoa damu mnyama, na akawa ametajiwa jina la Mwenyezi Mungu, yani hapo inakusudiwa katika zile silaha ambazo wanatumia, kwa mfano mshale, mkuki, ikiwa vitamjeruhi mnyama vikamtoa damu, na ikawa pale ambapo walikuwa wanamrembea silaha hizo wanapiga bismillahi, basi wanaweza kula. Kwa hivyo akasema sallallahu alaihi wasallam, kile ambacho kitajeruhi kikamwaga damu na ikawa ametajiwa jina la Mwenyezi Mungu wakati kalengwa kitu hicho, basi kula, isipokuwa kama itakuwa ni jino na kucha. Jino akasema ni kwa sababu ni fupa, na kucha ni kichinjio cha mahabasha. Na wenye ilmu wanasema kwamba hao mahabasha walikuwa si Waislamu, kwa hivyo walikuwa wanatumia hata kucha katika kuchinjia, na kwa ajili hiyo tumeamuriwa tuwakhalif, tusichinje tukajifananiza na wao. Au wengine wanasema kwamba hapa inakusudiwa mtu asijifananize na wanyama mwitu, wanyama ambao wanatumia makucha yao katika kuwaua viwindo vyao katika wanyama. Kwa hivyo kile ambacho kina makali ambacho kinaweza kumjeruhi mnyama na kumtoa damu kikitumika katika kumwindia na ikawa hajawahiwa kuchinjwa sawa sawa, basi anaweza kuliwa mnyama yule maadamu ametajiwa bismillahi wakati analengwa kile ambacho kimetumika, ikiwa ni mkuki au mshale na mfano wake. Hapa imetolewa tu jino na kucha kwamba hazifai kutumiwa katika kuchinjia. Kwa hivyo Al-Allama Subhi rahimahullah akasema ikiwa risasi ina ncha ambayo inaweza kumjeruhi mnyama na ikamtoa damu kwa wingi na ikawa hakuwahiwa akafa, basi madamu katajiwa bismillah inaweza ikawa ndiyo tayari inachukuliwa kama ameshachinjwa na anafaa kuliwa. Ama risasi zile kama nilivyosema zilikuwa za marsao, hazina ncha za mviringo, zile zinamtoboa tu, na pengine inawezekana kawa hatoki damu au hatoki damu kwa wingi, inakuwa ni kidogo tu, kwa sababu zimemtoboa na zimemuunguza. Kwa hivyo hiyo ndiyo kauli ya maulama, ikiwa hakuwahiwa kuchinjwa akafa kwa ile risasi. Vile vile Sheikh Al-Qannubi alipotaja jawabu yake katika masuala hii akasema kwamba jumhuri ya maulama wamesema haijuzu kuliwa mnyama aliyewindwa kwa kupigwa risasi. Risasi yenyewe kama alivyosema hizi za bunduki zilikuwa zina marsao, yani zile za mviringo, hata ikiwa atatajiwa jina la Mwenyezi Mungu wakati analengwa hiyo risasi. Na anasema hii ndiyo kauli iliyokuwa ina nguvu kwao, ingawa baadhi ya maulama hususan waliokuja mwishoni wanajuzisha kuliwa mnyama huyo aliyepigwa risasi ikiwa hajawahiwa kuchinjwa. Lakini Sheikh Al-Qannubi hafidhahullah wa raah anasema kauli ya mwanzo ndiyo iliyokuwa ina nguvu zaidi, na ni kwamba risasi ikiwa ni hii iliyokuwa ya marsao ambayo haina ncha, akipigwa mnyama na akafariki kabla ya kuchinjwa, inafaa na kuwa haifai kuliwa hata kama atatajiwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo khilafu imo ikiwa hakuwahiwa kuchinjwa, lakini swali linasema akawahiwa kuchinjwa kabla ya kufa, na kwa hivyo hapo hapana khilafu, mnyama huyo anafaa kuliwa. Wallahu a'lam.